Silaha ya nne ni ngao ya imani. Katika kitabu cha Efeso 6:16 anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Zaidi ya yote mkiitwaa, hebu turudie wote maneno haya. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani, yaani kuna neno zaidi ya yote, zaidi ya yote, yaani zaidi ya yote. Nafikiri hakuna silaha iliyo bora zaidi, lakini kama anasema zaidi ya yote, yaani mimi nafikiri imani inaweza ikawa wenda ni kama silaha nzito zaidi, si ndio? Zaidi ya yote, wenda na zile ambazo tumejifunza na zile zinazosalia. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu. Ngao ya imani. Yesu asifiwe. Unajua somo langu la imani linaendelea sasa. Hii ngao ya imani, ngao ya imani ni ngao ambayo maaskari, unajua tunapokuwa tunaangalia waliopigana vita mwanzoni, ziko dola nyingi ambazo zilikuwa ni bingwa za kupigana, mojawapo tukiweka na dola ya Rumi ambayo ilikuwa ni mbabe duniani. Sasa basi dola hii ilitawala, lakini maaskari wake wote, hizi swala la ngao tulizojifunza, tutaona chapeo ya wokovu nini, sote walikuwa, yani askari anapokwenda kazini yuko kamili. Kwa hiyo ngao ya imani wanajeshi walitumia kama kinga iliyokuwa inahusika kukinga kifua. Na sasa unaiona hii, yani askari anapopigana vita, hii ngao alitakiwa kuwa nayo. Tunaelewana eh? Sio kwamba anaiweka chini. Hii inamsaidia kufanya nini? Yaani anapokuwa anapiga mshale au anatumia risasi, lakini wale walikuwa wanatumia mishale, hawakuwa na risasi kama nyakati hizi. Yaani anapokuwa anapigana lazima awe na kitu kama hiki. Sasa hiki ni kidogo, kilikuwa ni zaidi kikubwa, ambacho kingine kimekaa kwa duara, yani pembe nne, ambacho kinakuwa kinamlinda kuanzia huku kote kote huku. Kwa hiyo ile mishale inaporushwa, yeye inakuwa inafanya nini jamani? Inamzuia hii mishale. Kwa hiyo inazuia mshale wa aina yoyote usifanye nini? Usimpate yule askari. Kwa hiyo imani inatumika kama ngao. Sawa wapendwa, tunaelewana? Tunaelewana? Imani inatumika kama nini? Na ngao. Tunaposema ngao, hakuna wakati wowote ambao askari alienda vitani akapiga vita alafu ngao iko wapi? Ngao iko chini. Haikuruhusiwa, pamoja na kwamba ina kazi, wenda huku na silaha, lakini lazima uwe na nini? Uwe na ngao. Ngao haikai chini. Kwa hiyo ngao ilitakiwa kubebwa. Hebu nisaidie sasa, kijana mwingine, simwai. Siku hizi vijana wazito. Jenda bwana mchungaji ameshachoka hapa, tumsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ngao ilitumika kwa ajili ya kufanya nini? Kuzuia ile mishale yote ya nani? Ya adui isije ikampata huyu askari wa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuelewa kwamba tunatakiwa kuvaa ngao, kuchukua ngao ya nini? Kuchukua ngao ya imani. Imesema askari wa jeshi waliokwenda vitani walichukua ngao ili kuwasaidia kupinga, kukinga, kujikinga, kuzuia mishale inayorushwa na maadui zao. Ngao ilitumika kukinga maeneo ya kifua. Askari alipokuwa kwenye mapigano alitakiwa kubeba ngao na kuinua juu Ili kuzuia kila aina ya mishale inayoweza kumpata. Kwa hiyo ngao ilitumika hivyo. Na sisi leo tunapokuwa tunajifunza moja ya silaha, hakuna mshirika yoyote anayepaswa kuweka imani chini. Usiweke imani yako pembeni. Imani ni silaha inayoweza kuzuia mishale yote ya yule mwovu adui shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ngao ilitumika kukinga maeneo ya kifua. Imani inakinga maeneo gani jamani? Sasa leo tusichukue kifua. Imani inakuwa wapi? Imani iko wapi? Inakinga nini? Imani inakinga nini? Swali sasa hilo na lenyewe swali. Imani inakinga nini? Kila mtu imani inalinda nini? Watakatifu wa Bwana. Imani inasaidia nini? Jamani, na mchungaji Yesu ni mhubiri mwenzangu, naona mpaka ukune mgongo nieleze imani. Eti watakatifu wa Bwana. Imani inasaidia nini? Imani inasaidia adui. Kwa hiyo imani inalinda moyo, si ndio? Imani inalinda moyo. Moyo wako uwe imara, usihangaike, usibabaike, usihaehae, usiamini hili na hili na hili. Imani inalinda moyo, moyo wako uwe salama, moyo wako uwe kamili, si ndio? Lakini imani inazuia vile vibaya ambavyo vya kupata moyo wake visifanye nini jamani? Imani inazuia mashambulizi ya roho za shetani. Imani inazuia sauti zidanganyazo. Yaani imani inachambua, hili sio la Mungu, hili ni la Mungu, hili linafaa, hili halifai, hili ni la kuamini, hili litaniathiri. Ndiyo kazi ya imani. Na ndiyo maana ninapofundisha imani, kuna imani ya kweli na kuna imani za nini? Za uongo. Kuna imani iliyo original na kuna imani feki. Kama ambavyo tunaweza tukaona noti za bandia. Kuna leo serikali inatutengeneza pesa nzuri, lakini kuna pesa za bandia. Unanielewa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kusikia watu wa TANESCO wanasema unapounganisha umeme jitahidi, jihadhari na watu wa vishoka. Maanake wanaweza kukuunganishia umeme alafu akasababisha shoti kwenye nyumba yako, si ndio? Wewe uliwahi kuona mtu ambaye sio daktari anamdunda mtu sindano? Yaani wewe hujasoma, si umeona unakamata? Yaani hujawahi kwenda chuoni, hujui sindano inapigwa wapi? Eti na wewe ni daktari, umevaa vazi jeupe na wewe unachoma watu sindano. Ulijifunzia wapi? Lazima uende chuoni. Sasa hata swala la imani, sio kila imani ni imani. Kuna imani iliyo original, na imani iliyo original inapatikana kwa jina la Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani iliyo original. Imani iliyo original inatembea na neno la Mungu, sio kuamini ambavyo wewe akili yako inakutuma uamini. Hapana, ninaamini kwa sababu imeandikwa. Yeye mtu unamkuta daktari anamwambia hivi, wewe una maisha machache ya kuishi. Tunapoangalia kwenye vipimo vyetu, kwa kweli urudi nyumbani upumzike. Huyu mtu anarudi anasema asante daktari, kwa sababu daktari uwezo wake umeishia pale. Sio kwamba anadanganya, hapana. Elimu yake na vipimo anavyosoma, namna vipimo vinavyomletea vinaongea hivyo, huu ugonjwa hauponi. Halafu huyu mtu anaondoka anaenda nyumbani, halafu Roho Mtakatifu anamkumbusha neno. Unajua Mungu amesema hivi, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili, na ujana wako rejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye haki na hukumu kwa wote walioonewa. Bwana ndiye afanyaye haki na hukumu kwa wote walioonewa. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote walioonewa. Alafu analikumbuka hilo neno. Cha kwanza akusamee maovu yako. Cha pili akuponya magonjwa yako yote, magonjwa yako yote. Daktari amesemaje baba? Amesema huu ugonjwa uponaji. So umesikia wengi wamekufa ndio. Alafu anakata rufaa. Anasema Mungu nakushukuru kwa mtumishi wako daktari alichonieleza. Ni kweli, Nimeshuhudia watu wanakufa, alafu anainua mikono sasa, ila wewe umesema unisamee magonjwa yangu yote, uniponya magonjwa yangu yote, unaokomboa uhai wangu na kaburi, si ndio? Anakata rufaa. Alafu kinatokea kitu gani? Kinatokea kitu gani? Na ujana wako unafanya nini? Kama nini? Alafu kinatokea kitu gani? Anakata rufaa, anaingia kwenye maombi, anaingia kwenye maombi. Unajua kinachotumika ni nini hapo? Kilichotumika neno la Mungu, amelielewa neno la Mungu, Roho Mungu amemkumbusha neno la Mungu, lakini imani yake imeambatana na neno lake, imani yake inamsukuma aende mbele za Mungu kuomba. Kinatokea kitu gani? Unatokea kitu kinaitwa muujiza. Lakini Bwana, hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Tukafika salama. Jamani, hebu chukua ngao ya nini jamani? Chukua ngao ya imani inayokinga mishale yote ya moto. Ukiacha unakufa imani. Usiache imani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame tumshukuru Mungu kwa pamoja. Usiache imani. Usiache imani. Usiache imani.